Wajasiriamali ambao tumewawezesha kiuchumi. Lakini ningetamani sana kuona pia taasisi za kifedha ambazo zinatoa mikopo ili hawa wamama viongozi waweze kupata hiyo elimu. Kuna mamilionea hapa, lakini tuendelee kupanua wigo wa wao kuweza kupata elimu ya upatikanaji wa mikopo mikubwa zaidi. Lakini tungewaona hapa hata SIDO waje kabisa hapa. Kati ya kitu ambacho kilinitia moyo nilipofika kwenye wilaya hii ya Arumeru ni kukutana na kina mama ambao wanajitambua, ambao wanapenda kufanya kazi, ambao saa 11 ukiamka utakao kutana nao kwanza barabarani ni wanawake wamebeba mizigo wanaelekea masokoni. Kwa hiyo na ukiona jamii mwanamke ameamka, ujue jamii hiyo imeendelea na itaendelea. Kwa hiyo tujitahidi kushirikisha taasisi za kifedha mbalimbali, tutafute fursa zaidi za kifedha, lakini tutafute wanasheria pia waje watoe elimu ya umiliki wa ardhi, upatikanaji wa ardhi, jinsi ya kuingia mikataba mbalimbali ya kibiashara, ili hawa mama mnapowaona, hata wale pale mnawaona products zao, unaweza ukaziona kama ni ndogo, lakini wakijipanga zaidi na mtaji ukiongezeka, watahitaji kwenda mbali zaidi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lengo lake kuu anakwambia anataka Tanzania tulishe dunia. Hayo ndo maono ya mwanamke mwenzetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndio maana kwa nini nasema lazima tuwe na watu wa sheria, haki za sheria hapa watakao kuja kuwasaidia kuweza kuhakikisha kwamba na kina mama wanamiliki ardhi kwa kiasi kikubwa, ili kwa sababu kwenye ardhi ndio kwenye utajiri. Hawa wamama waweze kulima, waweze kuweka wakitaka kuweka viwanda watahitaji ardhi. Kwa hiyo yale mambo ya kwamba mwanamke hawezi kumiliki ardhi yamepitwa na wakati. Sasa hivi kila mtu ana haki ya kuwa na ardhi, kwa sababu wote sasa hivi tunataka kumiliki njia za uchumi. Kila mtu anapambana kuhakikisha kwamba tunamiliki njia zote za uchumi. Kwa hiyo hao wote wawepo kwenye kikao kijacho. Nitatamani hili lionekane. Na sio lazima tu kwenye hivi vikao vya kikatiba. Unaweza ukatengeneza hata katikati ya mwaka, wakati ni wakati mzuri wa wanawake kukutana, wameshamaliza mavuno na nini. Unaweza kutengeneza mkutano mkubwa au semina kubwa au workshop kubwa ya kina mama ambayo itakuwa imebeba hizo dhana zote, ili kina mama hawa wapate fursa hapa hapa. Lakini pia kwenye muunganishe na hata na yale makampuni ambayo huwa yanapeleka wanawake kwenye maonyesho makubwa nje ya nchi yetu, ili na wao waanze kupata hizo taarifa, wajipange. Kila kitu kinawezekana ndugu zangu. Kinachotakiwa ni kupata taarifa sahihi, kwa sababu hao ukiwaona tayari wamejipanga, uwezo wanao, nia wanayo, ila wanachohitaji ni kuweza kufunguliwa hizo fursa ili waweze kuzitumia ipasavyo.
Leo tumekutana kwa mara ya kwanza kwenye mkutano wetu wa mwaka ambao ni mkutano wa kwanza kwa ajili ya kuwaita viongozi wote wa wawakilishi wa kata. Hili ni baraza la jukwaa uwezeshaji wanawake kiuchumi Arusha DC lenye kata 27 na wajumbe takriban 21 na wajasiriamali. Na lengo kubwa la kukutana katika mkutano wa leo kwanza ni kuwapa semina ni namna gani kazi na katiba yetu ya jukwaa inavyofanya kazi. Jukwaa hili limehaulishwa upya baada ya lile la 2017 kuto kufanya kazi vizuri. Sasa leo kazi kubwa tuliyokuwa nayo kama mlivyojiona, kulikuwa kuna wajasiriamali, na wajasiriamali ni kujua fursa ambazo zinapatikana kupitia serikali yetu inayoongozwa na rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan. Na leo tumepata mafunzo na watu wamejua, taasisi za fedha zimefika pale, zimewaelimisha ni namna gani mtu anaweza kusimamia biashara yake, anaweza kupata mtaji, lakini pia kutafuta masoko. Kitu kikubwa tulichokigundua, kwanza, kuna baadhi wanatengeneza biashara za ujasiriamali lakini hawana zile barcode code. Kwa hiyo pamoja na hilo, ofisi ya idara ya biashara inatusimamia kuhakikisha wajasiriamali wote wanatoka katika level ya ujasiriamali kwenda kuwa wafanya biashara wakubwa na serikali iko tayari kuwatafutia masoko ndani ya nchi na nje ya nchi.
Wafanyabiashara hao tunawasaidia kuongeza thamani kwa kupatia mikopo ya mambo ya machineries kwa ajili ya kufanya parking na kuunganisha na watu wa TBS na watu wa SIDO kwa ajili ya kuweza kuongezea thamani na kuweza kupata fursa za masoko. Na pia tunawatangazia kwenye vyombo vyetu vya halmashauri, vya redio ya halmashauri, na hata pia kutangaza kwenye majarida ya halmashauri ambayo tunawasaidia. Vile vile katika 10% ambayo tunawapatia kwa kutumia jukwaa lao la kuwezesha wanawake kiuchumi, kumekuwa pia na semina mbalimbali tunazowapatia kuanzia kwenye kata, kwenye vijiji na kwenye halmashauri. Pia vile vile kuna majukwaa ya kiuchumi yanafanyika ngazi ya kitaifa. Kwa mwaka huu ilifanyika kule Kigoma, na pia walienda kule kwenda kujifunza. Kuna baadhi walienda kule viongozi wao wakajifunza. Kwa hiyo ni mojawapo ya misingi ambayo tunaifanya kwa ajili ya kusaidia wao kupata masoko na kuboresha biashara zao.
Tunashukuru jukwaa la uwezeshaji kina mama kijasiriamali, maana pia tumeweza kujikwamua wenyewe au kujiajiri wenyewe. Tulikuwa na kikundi chetu ambao ni Ruaichi, tulikuwa tunatengeneza batiki kuanzia 2016 mpaka sasa, lakini tumepata fursa nyingi za kuelimishwa na kila mtu akaweza kujikwamua, yani akawa na biashara yake binafsi. Kwa hiyo hizi elimu tunazozipata kwenye majukwaa zinatusaidia sana kwenye kutuongeza elimu. Aidha mtu alijua kwamba nikishajiunga na kikundi ndo basi nitaendelea na kikundi, nitawezeshwa na vikundi, maisha yangu yataendelea. Lakini wanawake wamejifunza vitu vingi. Kama hivi leo tunaelimishwa kwamba unatakiwa ujue, kuna mtu anajua kufanya biashara tu, hajui kuandika faida, hajui kuandika hasara, yeye anajua mradi mimi nafanya biashara.
Mfanyabiashara mjasiriamali ili aweze kuwa na mafanikio ni lazima awe ni mtu wa kuweka kumbukumbu za biashara yake. Ukiangalia wafanyabiashara na wajasiriamali wengi wanafanya biashara, lakini kutunza zile kumbukumbu katika madaftari na kuweza kujua wapi ametoka, wapi yupo na wapi anaelekea, ni wachache sana wanaweza kutambua vitu kama hivyo. Hata leo ukimchukua mfanyabiashara yoyote, mjasiriamali yoyote, ukaweza kumuuliza ulianza na mtaji wa kiasi gani na sasa hivi uko wapi na mbeleni unatarajia kufanya kitu gani, ni ngumu kuweza kutambua, kwa sababu wengi wetu na wengi wa wafanyabiashara na wajasiriamali hawaweki kumbukumbu zao katika madaftari. Lakini kitu kingine tunasema kwenye ujasiriamali kuna mlolongo wa thamani. Tunaposema mlolongo wa thamani, ni lazima uongeze thamani biashara yako. Thamani unayoiongeza inakupelekea wewe kuweza kukua kibiashara na kuweza kukua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunasema unaongeza thamani katika mfumo wa umbo, muonekano na pia muda. Thamani tunamaanisha unapobadilisha ile malighafi kwenda kwenye bidhaa, ni lazima uangalie wateja wangu ni wakina nani na ninawahudumia kwa kiwango gani na wanataka kitu gani na kwa bei ya kiasi gani.
Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Veronica Raymond Sailoja, ni mjasiriamali wa bidhaa za mwani. Ninauza mwani, jeli ya mwani. Jukwaa hili na jukwaa la halmashauri la kujitangaza hapa halmashauri zinawasaidia wajasiriamali kwa namna mbalimbali, ikiwemo kutangaza biashara zao na pia elimu mbalimbali inayotolewa kama hapo tulipewa pia elimu ya ujasiriamali, namna ya kutunza mtaji, namna ya kutunza fedha zako na namna ya kukuza biashara yako, lakini pia namna ya kujitangaza ikiwemo kufuata taratibu mbalimbali za kiserikali, kwa mfano kusajili biashara na kujipatia leseni.
Ndio, wewe ni mwalimu, tuambie nini kilikufanya mpaka ukaamua kujiajiri kama mwanamke na kusimamia kitu chako?
Asante. Mimi nilimaliza chuo tangu 2025 na baada ya hapo, kutokana na serikali kusitisha ajira, wakasema kwamba hatutaajiri tena walimu wa arts. Nikakaa kwa muda kidogo kutokana na changamoto za hapa na pale, namna ya kujitafuta sasa, yani nikaanza kujitafuta kwamba nitafiti wapi, nikauza sabuni lakini bado. Lakini baadaye nikasoma makala fulani kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube na Google. Nikakutana na bidhaa za mwani, nikakutana na mwani wenyewe na jinsi watu walivyokuwa wanauuza. Nilivyoona, kaona mbona kama inasaidia jamii, manake inamsaidia mtu mwenye vidonda vya tumbo, mtu mwenye bawasiri ya nje, bawasiri ya ndani, maumivu ya mgongo, magoti.
Hivyo nikaona kwamba ni kitu ambacho ni kizuri kwa sababu inasaidia jamii, na katika jamii hatukosi watu wenye changamoto kama hizo, kama mgongo, matatizo ya mgongo, matatizo ya magoti, matatizo ya vidonda vya tumbo, gesi. Na mimi nikaona kwamba ngoja na mimi nijikite kwenye biashara hiyo. Baada ya hapo nikaanza kidogo kidogo, nikawapa watu walionizunguka, na baadaye nikaanza kuposti kwenye mitandao ya kijamii, na nikaona kwamba ni kitu ambacho kinawasaidia watu. Nikaona kwamba nisikae kimya, nikaona kwamba ngoja niende SIDO. Nikaenda SIDO, nikajifunza namna ya kusindika, na SIDO akanielekeza namna ya kusindika vizuri. Kwa hiyo nikaendelea nayo, na kila anayetumia anapata ahueni, yamkini labda ni vidonda vya tumbo, yale maumivu yanapungua.